Kukuombea tu.
Then it is easy.
Kwa hivyo ni urahisi.
Learn how to pray and salvage your thousand.
Jifunze kuomba na uponye mia ya 1,000 yako.
Angĩkorwo nĩ ndagwĩtia ngiri nĩ gũkũhoera ngũkũhoera rĩ, ndũkĩrute kũhoya ĩ, wĩhoere ũhonokie ngiri. That's what Jesus was teaching.
Hivyo ndivyo Yesu alikuwa anawafunza wanafunzi.
Na ndio aliambia mitume. Unataka kuniambia katikati ya Yesu na mitume nani angeombea wengine? We simujibu. Katikati ya mitume na Yesu, who was powerful? Nani angeombea wengine? Lakini yeye aliwaambia aje? Kesheni mkiomba ili msije mkaanguka katika majaribu.
Mkiomba.
Jesus knew I will not be around these people forever.
Yesu alijua sitakaa na hao watu milele.
So I want to leave them knowing how to pray.
Sasa nataka kuwaacha wakiwa wanajua kujiombea.
And that is the reason we normally have an early risers cry.
Na ndiposa tunakuanga na kilio cha wanaoamka mapema ili ujifunze kuomba.
So that you learn and love how to pray. Because you cannot pray if you don't love to pray.
Hauwezi omba kama hupendi kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
We were in 40 days of fasting here.
Tulikuwa katika siku zetu 40 za kuomba.
Some of us, even our clothes are big.
Wengi wetu hata mavazi yetu ni kubwa.
Some of you, not only 30 minutes.
Wengi wenu hata dakika 30.
And you want us to have a same divine speed.
Na unataka tuwe na haraka tu moja.
Lies.
Uongo.
It cannot.
Haiwezekani.
Prayer is sacrifice.
Maombi ni kujitoa, na Mungu anaheshimu kujitoa huko.
And God honors that sacrifice. If you continue praying,
Ukiendelea kuomba,
you have found the secret of spiritual power.
utapata siri za kinguvu za kiroho.
People who know how to pray
Watu wanaojua kuomba
and they carry that grace in prayer
wanabeba hiyo neema ya maombi.
are people who have established the secret of spiritual power.
Ni wale ambao wanajua siri ya nguvu za kuomba,
And those are the people who are going to move the world.
na hao ndio watakaosongesha dunia.
They are people who are going to shake hell.
Hao ndio watakaotingiza kuzimu.
There are people who will shake principalities.
Hao ndio watakaotingiza lango.
And there are people who will push the strong man.
Hao ndio watakaosukuma mtu aliye na nguvu.
Until
Mpaka
Hannah prayed,
Hana akaomba,
her womb
tumbo lake ikafunguka.
opened up. Until Joshua spoke to God,
Ni mpaka Yoshua kanena na Mungu,
the universe, the mother nature
hali ya dunia ikamheshimu kwa sababu ya ushindi.
honored him for a victory. Ukitaka jua lisimame katika maisha yako, upigane na ushinde, jua kuitana. The Bible is so clear.
Biblia iwazi.
Whenever Jesus felt down,
Wakati Yesu alijihisi ako chini, alienda kuomba
he went to pray on the Mount of Olives.
katika mlima Olivu.
Satan met him praying.
Shetani akampata akiomba.
Jesus was a prayerful man.
Yesu alikuwa mwombezi.
When he went to raise Lazarus,
Alipoenda kumuokoa Lazaro, Biblia inasema akasema, Baba,
the Bible says he said, "Father, I am calling unto you because I know that you always hear me."
na nakuita wewe kwa sababu ninajua huwa unanisikia.
Prayer.
Maombi.
If you want to establish spiritual power,
Kama unataka kupata nguvu za kiroho, ingia katika maombi.
just get to prayer. Listen to this.
Sikiza hapa.
God and the Holy Spirit are attracted
Mungu na Roho Mtakatifu wanavutiwa
by our weakness.
na unyonge wetu.
In that moment of brokenness,
Katika hiyo hali ya kuvunjika,
Bishop, I don't know what next.
Askofu, sijui nini kinachojia,
I don't understand the direction.
wala sielewi mwelekeo,
I don't know what people want with me.
sijui watu wanataka nini nami.
I am broken. I am so weak.
Nimevunjika, mimi niko mnyonge.
Pray.
Omba.
Unajua kuna wakati unafikanga Unasikia udhaifu mwingine, sio wa ugonjwa, sio wa njaa, lakini tu mwili ni dhaifu. Umesukumwa na maneno, umeambiwa maneno. Just pray.
Omba.
Watu wengine hutuuliza, Bishop, na ndio nyinyi hupigwa na kuongelelewa na huku nje, kwa nini mna nguvu? Wakati wametuumiza tunapataka nguvu ya kwenda kuomba. Tukitoka kwa magoti tunatokanga na ushindi. Na ndio unaonanga hata unawashindwa, Bishop atakuja sana, atahubiri kweli. Unaniona hapa saa 12. Power of prayer.
Nguvu za maombi.
I have already identified
Mimi nimetambua
my spiritual power.
nguvu zangu za kiroho.
Because God is attracted by that weakness.
Mungu huvutiwa na huo unyonge.
Are you watching this service and you are feeling weak, destroyed, wounded, rejected, fought, pushed, kneel and pray.
Unatazama ibada hii na unahisi mnyonge, ukiwa umeharibiwa, umekula kidonda, umekataliwa, umepigwa, umesukumwa, Piga magoti na uombe.
Kneel down and pray.
Piga magoti na uombe.
Are you feeling lacking?
Unahisi haupati?
It's like everything has been snatched from you
Ni kama kila kitu kimeondolewa kutoka kwako na hakuna kitu kinafanya kazi.
and nothing is making sense. Eh? Wengine mlienda hospitali ukapimwa, daktari hata hakukuongelesha, alikuangalia tu hivi akafanya, akapumua na sauti kubwa na akakwambia ukujie results Tuesday. Hata usikii vile ninasema, jueni kwanza unawaza. Omba.
Amen.
Pray.
Omba.
Prayer is a turnaround.
Maombi hugeuza kila kitu.
And prayers can turn any report
Maombi inaweza geuza ripoti yoyote kutokana na kinyume na yanayokubariki.
from negative to positive. Are you believing God for a visa?
Unaamini Mungu kupata visa?
Pray. God is a turnaround.
Omba, Mungu hubadilisha kila kitu.
Prayer is a turnaround.
Maombi ni kugeuza.
And when you go back to those offices, may you receive a positive report.
Na ukirudi katika ofisi hizo, pokea ripoti, pokea ripoti za kukubalika, pokea ripoti za kukubalika.
May you receive a positive report. May you receive a positive report. Prayer.
Maombi.
In the book of 2 Corinthians chapter 12 verse 9.
Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9.
2 Corinthians chapter 12 verse 9.
Wakorintho wa pili kumi na
Mbili mstari wa 9.
mbili mstari wa 9.
The Bible says,
Biblia inasema,
"But he said to me,
naye akaniambia,
my grace is sufficient,
neema yangu ya kutosha,
for my power is made in perfect weakness.
maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses,
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi,
so that Christ's power rests on me."
ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
And he said to me, "My grace is sufficient for you
Na akaniambia, neema yangu ya kutosha wakati unahisi mnyonge.
when you feel weak." Naye Paulo akasema,
Paulo naye akasema,
I will boldly
nitakuwa kwa ujasiri,
take and boast with my weaknesses
nitalinga na udhaifu wangu,
so that Jesus Christ's power
ili nguvu na uweza wa Kristo ukae juu yangu.
can rest upon my life. If you want Jesus to always be in your life,
Kama unataka Yesu kila wakati awe maishani mwako,
if you want his power to rest upon your life,
ama nguvu zikae maishani mwako,
learn how to stay in him through prayer.
jifunze kukaa ndani yake kupitia uombezi.
Learn to pray.
Jifunze kuomba.
Always be praying.
Kila mara kuwa mwombezi.
Find time to pray.
Tafuta, pata muda wa kuomba.
Get a place to go.
Tafuta mahali pa kwenda.
Know the company of prayer.
Jua marafiki wa uombezi.
You know, some people, your power of prayer
Watu wengi nguvu zenu za maombi
is weak because of your company,
Ni nyonge kwa sababu ya marafiki zako, wale unaotengana nao, unatangamana nao.
your association. If you don't associate with prayerful people,
Kama utangamani na watu ambao ni waombezi, utakuwa mnyonge.
you will become weak. You have to associate with people who love praying.
Lazima utangamane na watu ambao wanapenda kuomba,
People who can sit down
wale ambao wanaweza keti chini na wakusikize
and listen to you when you start raising faith issues.
unapoanza kuinua mambo ya imani.
Lakini kama unatembeanga na watu ukianza kuambia takirai heno ngai aranjĩra makwĩra botige we tigana Ngai botige we tarĩki ũrĩa ũgũtwĩraga ta tũhe gĩstory kĩu. Those people will destroy your prayer life.
Watu hawataharibu maisha yako ya kuomba.
Always keep company
Kila mara tangamana
of those people when you tell them, listen, God is about to speak.
na watu wale ambao unawaambia sikiza, Mungu ananena,
And they tell you, come on, come, come on, what is Jesus saying?
na wakwambie anasema nini.
Those people will build your faith because prayer is the repercussion of faith.
Hao watajenga imani yako kwa sababu imani inajengwa na maombi.
Without faith, you have to build up a good faith so that you can build up a prayerful life.
Bila imani, lazima ujenge imani nzuri ili ujenge maisha ya uombezi
The sufficient grace in prayer.
na neema inayotosha katika uombezi.
Paul said, I will keep on mentioning my weakness
Mungu akasema, nitaendelea kutaja udhaifu wangu
so that God can live and his power live in my life.
ili Mungu, uweza wa Mungu na nguvu zake zidumu ndani yangu.
Be weak every time.
Kuwa mnyonge kila wakati kwa mambo ya imani,
In the things of faith, break mostly.
vunjika kila wakati.
Even some of your customers,
Hata makastoma wako wengine
allow them to know that you are a faithful man. You pray.
wakubalishe wajue wewe ni mtu mwombezi na wa imani.
Why does Muslim close shops?
Kwa nini Waislamu hufunga kanisa? Wanafunga mosque.
I think it is twice or thrice per day.
Wanafunga mara tatu kwa siku
So that they just kneel down
ili wapige magoti na waombe.
and pray. Show me one Christian who can close a shop and pray.
Nionyeshe Mkristo mmoja anaweza funga kanisa na aombe.
Show me one Christian.
Nionyeshe Mkristo mmoja.
Kwanza Mkikuyu. Nionyeshe Mkristo mmoja anaweza ambia customer simameni hapo kwanza, afunge milango ya duka wakiongozwa na Joe huyu na ni muombezi. Sinipate tu ripoti, Joe, duka yako ya Mirema umefunga, unaomba. Hawawezi.
Hamna.
They cannot.
Hawawezi.
Kate, ushaifunga duka yako Ruiru ukaomba? Na unajiita intercessor. Lakini Muislamu ikifika saa 8 akiwa Sarga na kiroli, anasimamishanga, anatoka na kamati, anaomba, anarudi kwa roli, anaendelea na
Safari.
ndio unaona vile amebarikiwa. Sababu wakati wote utalitia jina la Mungu, sababu sisi wote huitia jina la Mungu, sisi wote. Mungu hubariki uaminifu. Kwani Abrahamu alibarikiwa kwa nini? Uaminifu wake. Prayer is consistency.
Maombi ni kitu ya kufanya kila siku, yani kusisitiza.
God is moved by hearts
Mungu huvutiwa na roho
that recognize his importance in their need.
inayojua umaana wake katika mahitaji yao.
You want God to intervene?
Nataka Mungu aingilie kati.
Let him know his position in your need.
Wacha ajue nafasi yake katika mahitaji yako.
Kuna watu huenda maombi wanasema, nimeomba Mungu atanipea, no ndirageria. Hizo ni vitu mbili umefuatanisha. If you are trusting God, trust him and obey.
Kama unatumainia Mungu, tumainia na utii.
Ati ni ũrateithĩkire?
Ulisaidika?
Ah, no ndĩrahoya ĩ.
Ni bado naendelea kuomba.
No to ndaragĩbanga.
Bado najipanga.
Haya. If you want God to intervene in your need,
Kama unataka Mungu aingilie kati katika mahitaji yako,
show him your position of trust.
muonyeshe mahali pake pa kumwaminia.
Because God intervenes where he is wanted.
Mungu huingililia mahali ambapo anahitajika.
God Cannot force himself in your situation.
Mungu hawezi jilazimisha katika hali yako.
And that is why he said, when praying, mention to me by names whatever that you need.
Na ndiposa alisema, wakati unaomba, nitamkie kwa jina chochote unachohitaji.
Hoyagai mukimumenyithagia mabataro manyu.
Ombeni mkimjulisha mahitaji yenu.
You have to show God his position in your need.
Lazima uonyeshe Mungu mahali pake katika mahitaji.
Because God is moved by people who call him
Mungu anasongeshwa na watu wanaomuita
in their need.
katika mahitaji yao.
And that is how you tap the sufficient grace.
Hapo ndipo unapokea neema ya kutosha.
Mnaona mtu alikuwa karibu aishe, kesho mnamkuta amesimama. Ni kwa sababu aliambia Mungu, niĩ waga gũka haha nĩndathira. Ngai nĩendete andũ acio maugaga ũguo.
Mungu anapendezwa na watu wanaosema hivyo.
No andũ maugaga gũtanakinya rũciũ no ngũgeria.
Lakini wanaosema kabla ifike kesho nitajaribu.
But people arĩa mamwĩraga, if you don't come in this situation,
Lakini wanaomwambia usipokuja katika hii hali,
then I'm done.
sasa imekwisha hivyo.
There is one man in the Bible
Kuna mtu mmoja katika Biblia
who met Jesus at his final and end moment.
alipopatana na Yesu mahali pake pa mwisho, na Yesu akasema,
And Jesus said, do you believe?
je, unaamini?
Because he said, God, Jesus, my servant is sick at home.
Maana alisema, akasema ndiyo Yesu, mwanangu, mtumishi wangu ni mgonjwa nyumbani.
And Jesus asked him, do you believe?
Na Yesu akamuuliza, je, unaamini?
And he said, I don't even want you to go to my home.
Akasema, hata sitaki ufike nyumbani,
Right where we are standing, mention one word, and that man shall be healed.
mahali tumesimama tu, taja neno moja tu na mtumishi wangu atapona.
Level of faith.
Kiwango cha imani.
Level. No ndĩrahoya Ngai ĩ.
Bado naomba Mungu,
No nĩ njarĩirie maya anko nyone kana nĩegwĩka ũndũ.
lakini tumeongea na binamu atafanya kitu.
Mũgũtindĩkana na ũcio anko.
Utapelekana na huyo mjomba.
Those who put trust in him.
Wanaomtumainia.
The Bible says, David said, I was young.
Daudi anasema nilikuwa mdogo na saa hii mimi ni mzee, lakini sijawahi ona mwamini ama yule anayemwamini ama watoto wao wakiomba mikate barabarani.
Now I am old. I have never seen a believer or someone who trusts in God or their children begging for a bread. Amen.
Amina.
Your public influence
Hali yako ya kujulikana
is only as strong
iko na nguvu
as your private altar.
kama madhabahu yako ya siri.
Your public influence is only as strong as your private altar.
Kujulikana na watu iko na nguvu kama madhabahu yako ya siri.
Before you appeal to the public,
Kabla ya utokee mbele za watu,
appease the Lord.
anza na Mungu.
Your public influence
Katika hali yako ya kujulikana
is always guided
inaongozwa kila wakati
by your spiritual and the sacred altar.
na madhabahu yako ya kisiri.
Before you appear powerful before people,
Kabla ya ukuje mbele za watu ukiwa na nguvu,
become powerful first in the secret.
fanyika kwanza na kwa nguvu hapa sirini.
Je, unaona kuna watu utaishi kupiga na hawataisha. Utawapiga uishe na uwaache. Because those people, they come, they influence in public,
Hao watu wanajulikana tu katika hali ya watu, lakini mambo yao ya huku sirini
but their background, they are like this.
wamepiga magoti.
Kũrĩ andũ wonaga marũgamĩte mbere ya andũ,
Kuna watu unaona wamesimama mbele za watu,
no kĩgongona-inĩ kĩao gĩa thiri-inĩ
lakini madhabahu yao ya siri wamekaa wamepiga magoti.
maikarĩte ũũ. You cannot defeat a prayerful man.
Hauwezi ukamshinda mtu mwombezi, haiwezekani, haiwezekani.
No, not at all. And there are people who will appear standing on the public
Na kuna watu wataonekana wamesimama katika umati, lakini Lakini bado katika maisha yao Bado wamesimama.
and still in their life they are still standing. They don't have a secret altar.
Hawana madhabahu ya siri.
Allow that bedroom
Kubali hiyo nyumba yako ya kulala iwe madhabahu ya siri
to be a private altar before you appear for Thursday fellowship.
Kabla ya uingie katika ibada ya Alhamisi.
Allow that bedroom.
Kubali.
A seated person
Ninajua katika kanisa kuna mtu ameketi
who can open the mouth and say,
ambaye anaweza fungua kinywa na aseme,
"Handũ hau tiga ndahoire."
hapo isingekuwa ni maombi.
The Bible says, but when you pray, go into your room, close the door, and pray for your Father
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako
who is unseen.
Aliye sirini.
Then your Father who sees what is done in secret will reward you.
Na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
So there is something in secret,
Kwa hivyo kuna vitu katika siri
and it is only known by God.
Na inajulikana tu na Mungu.
There are things
Kuna mambo
which cannot be seen by a physical man
ambaye haiwezi onekana na macho ya kibinadamu
until you provoke the supernatural.
Mpaka uamshe ya kiroho.
You will never see or tap them.
Hautawahi yaona ama yagusa.
It is only by closing the door
Ni kupitia kufunga mlango na kuomba mbele za Mungu, na kuonaye sirini Atakulipa ama atakutuza.
and praying to God, and who sees the secret shall reward you. Kama nyumba yako iko katika siri, nyumba yako unayohitaji ya kuishi maybe iko kwa siri, enda kwa hiyo siri. Maybe your husband is in the secret.
Labda mumeo ako katika siri.
Mungu hataki kumfichua kwa hii dunia mbaya. Enda kwa siri. Some grace is hidden in the secrecy.
Neema zingine zimefichwa katika siri.
There are some grace you'll never tap
Kuna neema hutawahi guza
until you go for them in the secret.
Mpaka uiendee katika siri.
Yeah. Until you go. The Bible says, close your door.
Biblia inasema funga mlango, Nenda katika mahali pa siri, Funga mlango.
Go into your room. Close the door and pray to your Father.
Tena uombe Mungu.
Prayer.
Maombi.
Wacha niwaambie wapendwa, maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu. Maombi ndiyo kinga yetu kutokana na mharibifu. Usifikirie kila siku kuna watu wanakufurahia, hata sisi uko na ministry. Mtu anaitamani na anafikiria njia ya kuichukua ama kuwa kama hii ni awachukue nyinyi. Lakini neema hazifanani, watu wa Mungu. Oh, kuna wale sisi huendea neema kwa magoti hapo. Na hatuhubiri juu tuko na kanisa, tunahubiri kwa sababu tumeitwa. Unajua kuna mtu anafikirianga unahubiri kwa sababu uko na kanisa. Hapana, tunahubiri kwa sababu tumeitwa. Na hii neema ni ya mambo ambayo ya Mungu ameweka katika siri. Haujui tuliweka nadhiri gani na Mungu wakati tulimwambia Mungu tupatie mahali pa kuabudia. Hizi neema kabla upigane nazo, hata wewe endea yako. Hata wewe endea yako. Chukua neema, enda katika siri. Maandiko yanasema vizuri sana, and God who sees what is done in secret shall reward you. So it means for someone to be how they are,
Na Baba, inamaanisha ili mtu awe vile alivyo,
there is a paid price. And one of the paid price is your consistency in serving God, and mostly through prayer and fasting.
Na ni kupitia usisitizo wa maombi kupitia imani.
Na huduma kama hii huwezi kuiweka na ugali tu. Hii lazima uweke nyama chini. Hii lazima uweke ugali chini. Anita alikuwa ananipigia kelele jana. Tulienda kufungua nyumba ya Lucy mwenye anakaanga hapa. Anita akaniambia, "Bishop, nimekasirika. Kwa sababu wakati ulikuja kwangu hukukula, ulifungua nyumba ukatoka ukaenda. Lakini kwa Lucy umekula."
Singemwambia na singetaka kubishana na yeye jana. Nilimwambia tu wewe tengeneza afternoon moja, tuchukue watu kadhaa, utuchinjie kambuzi, tukuje tukule wapi? Kwa sababu siwezi mwambia saa zote ya kwamba nafunga. Ni ũgũthiĩ ũkĩraga andũ othe, woi ndikũrĩa, ndikũrĩa, woi nĩ ndĩhingĩte, ĩhĩ. Sometimes unafungua nyumba na unachomoka unaenda. Sababu si lazima uende ukiambiaga watu nafunga, nafunga. Wewe enda kwa siri. Wewe jipatie nguvu. And when you appear in public, the sacred altar
Na ukitokea mbele za watu, madhabahu ya siri
shall be backing you up.
itakuwa imekusimamisha.
Hallelujah. Ambia mwenzako weka ugali chini sometimes.
Weka ugali chini mara kwa mara.
Kuna mambo lazima ujinyime. Prayer is sacrifice.
Maombi ni kujitolea.
Sasa unataka mshinde mkiongea na Mungu? Hata mimi si hata tukikula unaambiago aje? Usiongee, table manners. Ukikula
usiongee.
So wachana na kukula kwanza. Enda umuongeleshe. Enda so that you can break that repetition of cycles in your life.
Ili uvunje hiyo mambo ya kujirudarudia maishani mwako.
Finally,
La mwisho,
there are things only known by God and they unlock when we speak to him.
Kuna mambo ambayo ni Mungu tu anajua na inaweza funguka wakati tunanena naye tu.
Jeremiah chapter 33 verse 3. Hiyo ndio namaliza nayo.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Jeremiah chapter 33 verse 3.
Yeremia 33 mstari wa 3.
That will be my end verse.
Hilo ndilo andiko langu la kumalizia.
Jeremiah 33 verse 3. Ni kama tutakaa na Biblia yetu hapa. Tukitaka verse tunajifungulia. Jeremiah chapter 33 verse 3. The Bible says, "Call to me and I will answer you
Biblia inasema, niite nami nitakuitikia,
and tell you great and unsearchable things so you don't know."
Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Call unto me
Niite
and I will answer you.
Nami nitakuitikia.
So that means you are waiting for answers to a call that you have not made.
Inamaanisha unangojea majibu ya maombi ambayo hujafanya.
No, it is just practical.
Ni kitu cha kufanya.
Wacha tu niulize swali. George, hii wiki umenipigia? Umenipigia simu hii wiki? Hujanipigia. Na unangoja nikwambie kitu. Same applies to prayer.
Hivyo ndivyo pia kwa maombi hufanyika.
You have not called upon God.
Haujaliitia jina la Mungu.
You have not asked him for a blessing.
Wala kumuitisha baraka.
You have not called him and told him, "God, I need a vehicle.
Hujawahi muita, hujamuita ukamwambia Mungu, nahitaji gari.
I need a good house.
Nahitaji nyumba nzuri.
I want my children to be employed."
Nataka watoto wangu waajiriwe.
And then you are thinking it will happen automatically just because he created you.
Na unafikiria itafanyika tu ghafla Ati kwa sababu tu alikuumba. Hapana.
Call unto me, I will answer.
Niite Nami nitakuitikia.
Jacinta
Yes, sir.
Ameitika kwa nini? Na wahubiria na matendo. Ameitika kwa nini?
Niita.
Kwa sababu nimemuita. Prayer is the way of calling God.
Maombi ni njia ya kumuita Mungu.
Mimi nilistuka sana mhubiri akisema ako na simu ya Mungu. Hakuna, things are spiritual.
Mambo ni kiroho.
Ati, "Hi God, good morning. Good morning, my mighty servant." No.
Hapana.
Until you pray.
Mpaka uombe. Sikiza.
The Bible says
Biblia inasema
when Uzziah died,
wakati Uzia alikufa,
Isaiah saw God.
Huo ndo wakati Isaya akamwona Mungu.
So there are things
Kwa hivyo kuna mambo
which will ever stand like Uzziah in our lives.
ambazo zitasimama kama Uzia maishani mwetu,
And they have to come down so that we see God.
na ni lazima zianguke ama zife ili tumuone Mungu. Aha.
Some Uzziahs
Uzia wengine ni watu wa kifamilia.
are family members. Some Uzziahs are business partners.
Uzia wengine ni watu mnaofanya biashara na wao.
Some Uzziah are people who are so close to us.
Uzia wengine ni watu ambao ni wa karibu sana kwetu.
But if God denies them access,
Kama Mungu anaweza wanyima njia,
let me use Kikuyu. Rĩrĩa Uzia akuire,
wakati Uzia alikufa,
nĩguo Isaya onire Ngai.
huo ndo wakati Isaya akamwona Mungu.
Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ no nginya mehere nĩgetha tũthiũkũrwo,
Kuna mambo lazima yaondoke ili tuonekane,
nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩgũ spot,
ili baraka zako zikufikie.
nĩgetha kĩrĩa wĩriragĩria gĩkuone.
Kile unatamani kikuone.
A certain Uzziah must fall.
Lazima kuwe na Uzia atakayeanguka.
A certain Uzziah has to go away.
Lazima kuna Uzia, lazima aondoke.
Maybe
Labda
your Uzziah is that sickness.
Uzia wako ni hayo magonjwa.
Every time you gather money
Kila wakati unakusanya pesa
and you begin starting something,
na uanze kuanzisha kitu,
your Uzziah shows up.
Uzia wako anainuka.
Might be your Uzziah
Labda Uzia wako
is someone
ni mtu
whom you have never forgiven.
ambaye hujawahi samehea.
There is that person you say,
Kuna yule mtu uliyesema
I will never ever forgive this man.
sitawahi msamehea.
Sometimes unforgiveness is a wall
Mara mingi kutosamehea ni ukuta
which blocks us from accessing destiny.
unaopinga kutopata hatima.
Because one tool
Sehemu moja
that God uses to lift us up,
ambayo Mungu hutumia kutuinua ni kunyenyekea, na kusamehea watu
it is humility. And forgiving people, it is humbling before Him.
ni kunyenyekea mbele zake.
There are some people in life
Kuna watu maishani mwetu
who are not supposed to be forgiven.
wale ambao haifai wasamehewe,
But we have to forgive them.
lakini lazima tuwasamehe.
Because they are not the ones that need deliverance, it is us.
Si wao wanahitaji ukombozi, bali ni sisi.
There are people who you should release from your life.
Kuna watu lazima uachilie maishani mwako.
Maybe you said, I will never forgive my sister.
Labda ulisema sitaisamehea dadangu,
She did this and this to me.
alinifanyia hili na lile.
I will never ever forgive my brother.
Sitawahi samehea kakangu,
He pushed me away from my parents.
aliniondoa kwa wazazi wangu.
You have to forgive them.
Lazima wasamehe,
Not because they deserve,
sio kwa sababu inahitajika kwao,
but because your soul needs freedom.
lakini kwa sababu moyo wako hahitaji kuwekwa huru.
There is that person
Kuna yule mtu
who pushed you from a certain opportunity.
aliyekunyima nafasi mahali,
And in your heart, you felt a loss.
na moyoni mwako ukahisi umepoteza.
They don't deserve, but you need.
Hawahitaji, lakini wewe wahitaji.
Because the powerful deliverance
Ukombozi ulio na nguvu
comes from release.
kutokana na kuachilia.
And I can feel this morning,
Na inaweza hisi asubuhi ya leo,
some souls are so heavy.
mioyo mingi ni nzito,
They cannot pray well
hawawezi wakaomba vizuri kwa sababu wanahesabu yaliyofanyika, bado wanakumbuka hasara.
because they are counting offenses instead of remembering praises. Forgiveness
Kusamehea
is one of the forces that drives us closer to God.
ni nguvu zinazotusukuma mbele karibu na Mungu.
If Jesus himself
Kama Yesu mwenyewe
forgave us all,
alitusamehea sisi wote,
what about us who says we emulate him?
na sisi je, tunaosema twaiga mfano wake?
And in this morning,
Na asubuhi ya leo
I want you to release that Uzziah.
Nataka uachilie huo Uzia.
You have to allow Uzziah to die.
Lazima ukubalishe Uzia afe kama vile Isaya, ili ukamuone Mungu.
Just like Isaiah. So that you can see God. Some of you
Wengi wetu
are living holding onto a past wound.
tumeishi kushikilia kidonda cha kitambo.
That past wound
Hiyo kitambo yaliyopita
will complicate the future.
italeta mtetemeko katika maisha yajayo.
It will destroy your focus.
Itaharibu mwelekeo wako.
It will snatch your attention.
Itakuondoa katika mawazo.
There is a person who is dying
Kuna mtu ambaye anakufa
because of a past wound
kwa sababu ya kidonda cha yaliyofanyika kitambo,
that was inflicted in you by friends,
ambayo iliwekwa na marafiki, familia, wale mnaofanya kazi pamoja, wapenzi,
family, partners, lovers. They left a wound.
wakaacha kidonda,
And you are still holding on to that wound.
na bado unashikilia hicho kidonda.
It is only forgiveness that can heal it.
Kusamehea tu ndio kunaweza kukuiponya.
It is forgiveness that can dry it up.
Ni kusamehea tu kunaweza fanya ikakauka.
You need to be delivered.
Unahitaji kukombolewa, lazima ukomboe.
You also deliver. Deliver someone.
Lazima ukomboe mtu.
Release them.
Waachilie
So that you begin to see the beauty of this world.
ili uanze kuona urembo wa dunia hii.
Because some people were meant to darken life
Watu wengi waliumbwa wafanye maisha ikae giza,
so that they can snatch the beauty of what God made.
ili wanyang'anye urembo wa kile Mungu alichofanya.
And for you to enjoy the goodness of the Lord in the land of the living.
Na ili ufurahie neema ya Mungu katika dunia ya wanaoishi.
This morning,
Asubuhi ya leo
I want you to open your mouth.
nataka ufungue kinywa chako.
Try to meditate.
Jaribu kukumbuka
Who wronged me?
ni nani aliyekukosea.
Who is that person who spoke ill about me?
Ni nani huyu alionena kinyume changu?
Who is this person that pushed me away from an opportunity?
Ni nani huyu aliyeninyima nafasi?
Who is this person that snatched my lover from my life?
Ni nani huyu aliondoa mpenzi wangu maishani?
I still hold that grudge and pain,
Bado nimeshikilia maumivu na uchungu,
but I choose to forgive.
lakini nimeamua kusamehea.
It is your forgiveness that can kill Uzziah,
Ni msamaha wako unaweza ukaua Uzia ili ukaone Mungu.
so that you see God. Can someone stand up and start praying now?
Mtu asimame na aanze kuachilia.
Anza kuachilia sasa.
Anza kuachilia.
Ambia Mungu, ninaachilia fulani. Na utaanza kuona watu wakipona saa hii. Utaanza kuona watu wakipokea freedom yao saa hii. Wengine watamwaga machozi ya kuachilia kwa sababu ulikuwa uchungu. Wengine walinyang'anywa pesa za biashara. Wengine wakanyang'anywa pesa walichokea sana. Wengine wakaondolewa mahali walikuwa wametarajia patawainua. Watu wakaja wakawaondoa katika hizo nafasi. Wengine walikuchochea ukakosa hata nguvu ya ministry. Ulikuwa hata umekaa nyumbani ukakosa tamaa ya kanisa. Hao watu wote wasamehe. Anza kuwaachilia. Kuna watu wataanza kupokea uponyaji wao saa hii. Kuna watu wataanza kufunguliwa saa hii. Anza kuwaachilia. Rudisha mawazo yako nyuma. Hata wale wanatutazama, anza kuwasamehe. Wengine walikuwa wamefunga milango usiende ng'ambo, Mungu akafungua milango. Wasamehe ukiwa huko, waachilie. Watu lazima waone Mungu. And one way to see God,
Na njia moja ya kumwona Mungu
it is to allow Uzziah die.
ni kumkubalisha Uzia afe.
Some of them pushed you from an opportunity,
Wengi walikunyima nafasi
and you You said in your life,
Na ukasema moyoni mwako, sitawahi wasamehea,
I will never forgive them. I will never sit with them again.
sitawahi keti na wao tena.
Begin forgiving them.
Anza kuwasamehea, waachilie,
Release them. Allow them to go out of your life.
wakubalishe waondoke maisha yako, wakubalishe waondoke moyoni mwako, ili Mungu arejeshe kile ulichokuwa,
Allow them to go out of your heart so that God can restore what was beautiful before. So that God can restore that happiness that you had.
ili Mungu arejeshe furaha uliyokuwa nayo,
So that God can restore the life that you had.
ili Mungu arejeshe maisha uliyokuwa nayo, ili Mungu arejeshe biashara yako,
So that God can restore your business. So that God can take you to a new opportunity.
ili Mungu akupeleke katika nafasi nyingine.
Forgive them now.
Wasamehe sasa, wakubalishe waende sasa, waachilie kutoka moyoni mwako, ili ukaweze kupokea nguvu za kuomba tena.
Allow them to go now. Release them from your heart so that you can receive the power to pray again. Allow them to move.
Wakubalishe waondoke.
It is your time to give them an exodus.
Ni wakati wako wakupatia, kwa kuwapatia mali, wakuwapatia mali ya kutoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
To give them an exodus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let them go.
Acha waende, wacha waende.
Let them go. Begin healing now.
Anza kupona sasa.
Let your soul receive a new healing.
Wacha moyo wako upokee uponyaji mpya, upokee ukombozi mpya.
Receive a new deliverance. Something is being born in you.
Kuna kitu kinazaliwa ndani yako, kuna kitu kinazaliwa ndani yako.
Something is being born in you. A new venture is being raised in you now.
Kuna mwisho mzuri unayoinuliwa kwako.
Release them.
Waachilie, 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 wasamehe.
Release them. Release them. Forgive them. Find a place.
Pata nafasi, tafuta mahali,
Find a place. Forget the evil words.
usahau maneno maovu,
Forget that gossip.
sahau hayo masengenyo,
Forget those pointed fingers at you.
sahau vidole vya lawama.
They called you names.
Walikuita majina,
They made a wound in your heart.
wakafanya kidonda maishani mwako ama moyoni mwako.
Healing begins now.
Uponyaji unaanza sasa, uponyaji unaanza sasa.
Healing begins now. Forgive them.
Wasamehe, waachilie, wakubalishe watokomee.
Release them. Allow them to vanish. Your soul needs deliverance.
Moyo wako wahitaji ukombozi.
Your soul needs revival.
Uko moyo wako wahitaji ukombozi.
Some of them
Wengi wao
led you into poverty.
walikuacha ukiwa maskini.
The sufferings of today
Mateso ya leo
were caused by them before.
ilisababishwa na wao.
Forgive them.
Wasamehe, wasamehe, wasamehe,
Forgive them. Forgive them. Allow them to get out of your life.
wakubalishe waondoke maishani mwako.
Healing begins when you forgive.
Uponyaji unaanza ukisamehe.
God is trying to build something in your life.
Mungu anajaribu kujenga kitu maishani mwako,
But unforgiveness have been a stumbling block.
lakini kutosamehea imekuwa kama ukuta.
Unforgiveness has been closing an access to God.
Kutosamehea imekuwa ikifunga wewe kutopata Mungu.
God has not been accessing your soul
Mungu hajakuwa akipata moyo wako kwa sababu ya kutosamehea ama ukuta wa kutosamehea.
because of unforgiveness. Release them.
Waachilie, waachilie, waachilie
Release them. Release them. Through forgiveness.
kupitia kusamehea.
May God bring a solution of what is troubling your life.
Mungu alete majibu ya kile ambacho kinasumbua maisha yako katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. The name of Jesus.
katika jina la Yesu.
As those tears are for healing,
Hayo machozi ni ya uponyaji.
I know
Ninajua
the cut was deep.
kule ulivyokatwa kulikuwa kundani sana,
The break was painful.
kuvunjika kulikuwa uchungu,
But we have to forgive.
lakini lazima tusamehe, lazima tusamehe
We have to forgive so that we forget the pain of the past
ili tusahau uchungu wa yaliyopita
and begin embracing the beauty of tomorrow.
na kuanza kufurahia urembo wa kesho,
So that we forget
ili tusahau
The pushing of yesterday.
Kusukumwa kwa jana,
And we start embracing
na tuanze kufurahia
people who will hug us tomorrow.
wale watakaotukumbatia kesho, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May your Uzziah die.
Wacha Uzia wako afe,
May your Uzziah die now.
wacha Uzia wako afe sasa, ili uone sauti ya Mungu, ili uone uso wa Mungu.
So that you can see the face of God. So that you can see the face of God. May that sickness dry up.
Hayo magonjwa yakauke,
So that your money can be gathered together.
ili pesa zako ziwekwe mahali pamoja, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Now,
Sasa
I want us to make a final prayer before we break to the Word of God.
nataka tufanye ombi la mwisho kabla ya tuingie kwa neno.
From today,
Kuanzia leo,
there are some forces
kuna nguvu
we will never overcome
ambazo hatutaweza kuzishinda
until we understand the position of Christ in us.
mpaka tuelewe nafasi ya Kristo ndani yetu.
The Bible says, and I would like to get this Bible verse, tafadhali wale wako huko juu.
Biblia inasema
Revelation chapter 12 verse 11.
Ufunuo 12 mstari wa 11.
Revelation chapter 12
Ufunuo sura yake ni ya 12 mstari wake wa 11.
and verse 11. Until we understand the position of Christ in us,
Mpaka tuelewe nafasi ya Kristo ndani yetu,
that is when we will overcome the patterns of this world.
hivyo ndivyo tutakayoshinda misukumo ya dunia hii.
Some patterns only require consistency.
Mipango mingine inahitaji usisitizo,
The consistency of prayer.
usisitizo katika uombezi, kusisitiza kumjua Yesu.
The consistency of knowing Christ. The Bible says in the book of Revelation chapter 12 verse 11.
Biblia inasema katika Ufunuo 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
They and by the word of their testimony.
na kwa neno la ushuhuda wao.
They did not love their lives so much
Hawakupenda maisha yao hata kufa,
as to shrink from death.
hadi kufa.
They triumphed. Ya, kuna ingine yangu hapa inasema, and they overcame him by the blood of the Lamb
Na wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo
and by the word of their testimony.
na kupitia neno la ushuhuda.
It is by knowing Christ deeply
Ni kumjua Mungu kindani
that we shall overcome some of the patterns.
ya kwamba tutaweza kushinda mishoro ama mipango mingine.
And listen to me.
Sikiza hapa,
Some patterns are very powerful
mipango mingine ina nguvu,
because some patterns,
kwa sababu mpango mingine
some are family oriented.
imetokana na kifahari ya kifamilia na hatukujua.
And we never know. Some patterns
Mipangilio mingine
are family.
ni ya kifamilia ama ni ya familia.
Some patterns are picked up.
Mipango mingine ni ya kuchukuliwa.
The Bible says those people went to see Jesus
Biblia inasema wale walioenda kumwona Yesu wakati alizaliwa,
when he was born. It mentions what they carried to him.
Inatajwa kile ambacho walimbebea:
Silver, silver, gold, money.
dhahabu, manemane.
But some of us,
Lakini wengi wetu,
the eyes that looked at us when we were born,
macho yaliyotutazama tulipozaliwa,
some people spoken words which became a pattern up to today.
wengi walinena maneno iliyofanyika mipangilio mpaka leo.
Some people were cursed by partners.
Wengi walilaaniwa na wanaoishi na wao na wapenzi.
Na mapenzi. Ucio ndakona wega.
Huyu atawaiona mema,
Nĩ athiaga kuona ciana icio ciake.
aende akafe na watoto wake.
And remember,
Nakumbuka
a word from your husband
neno kutoka kinywa cha mumeo ama yule aliyekuacha
or the person who divorced you might not be powerful on you
inaweza kuwa haina nguvu juu yako,
because you are not their biological children.
Kwa sababu sio watoto wako kiasi, lakini itaguza watoto,
But it may take effect on children because it is the blood bond that is speaking against them.
kwa sababu ni damu inayonena juu yao.
Some of us at a particular moment,
Wengi wetu mahali fulani
we crossed over with parents.
Tulipitana na wazazi,
And hivyo tu mzazi akatamka kitu na kikafanyika. It happened in the spiritual realm.
Ilifanyika katika dunia ya kiroho.
People who are able to bless you can bless you.
Watu ambao wanaweza kukubariki wanaweza bariki, na wale wanaweza laani wanaweza kukulaani.
And people who can curse you can curse you. By these patterns,
Kwa sababu ya huu mpangilio,
bondages rose up.
vifungo vinainuka.
The Bible says
Biblia inasema
they overcame them
waliwashinda
by the blood of the Lamb
kwa damu ya mwanakondoo
and by the testimony of their mouth.
na kwa ushuhuda wa vinywa vyao.
And that is why I told you here,
Na hivyo ndivyo niliwaambia hapa,
there is power on your tongue.
kuna nguvu juu ya ulimi.
Na ndio maana tukikutana kama Wakristo huwa tunatoleana ushuhuda. Mwathani agocwo, ũrĩ oho mwarĩ wa ithe witũ, niĩ na niĩ ndĩ oho na Ngai nĩ ahonoketie ngoro yakwa na akamĩiga na kĩĩrĩgĩrĩro. That is when we overcome them.
Hivyo ndivyo tulivyowashinda.
When was your last time to testify?
Ulishuhudia lini mara yako ya mwisho?
You know, twĩ gĩcagi waigua nginya cũcũ makiuga nditithĩtie kana ngacoka na thutha, no ndĩrathiĩ na mbere na rũgendo na ngera Ngai andũrĩrie kĩĩrĩgĩrĩro.
Na thutha.
Can you ask your neighbor, when was the last time you testified?
Uliza jirani yako, ulishuhudia lini mara ya mwisho?
Jana tumekuwa na hawa wote hawa. Jana hawa wote tumekuwa na hawa wote jana, na hakuna mtu yote alinisalimia alinitolea ushuhuda. Mpaka Vero wa Kibathi, Shiko wa Irungu, Anita, turarĩ na inyuĩ inyuothe ira. Gũtirĩ mũndũ ndĩrageithirie na guoko ũrandutĩire wĩira.
Hakuna niliyesalimia na mkono akanitolea ushuhuda.
Onawe.
Hata wewe Helen.
Na umĩte nyũmba ya ũthĩnjĩri.
Na umetoka katika nyumba ya ukuhani.
Siku hizi watu hudunisha testimony.
Shuhuda.
People, watu wamedunisha ushuhuda. Unaona, kushika mkono wa mtu mwambie Mwathani agocwo, ũrĩ oho, ndĩ oho, no honokete, ndina kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, no ndĩrathiĩ na mbere na rũgendo. That testimony overcomes patterns.
Ushuhuda hushinda mpangilio.
Sometimes you might be shaking a hand
Mara mingi unaweza kuwa unasalimia mkono kwa mtu ambaye akona lengo.
to someone who has an agenda. Mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ ekũhithĩire wara, no ndĩmũtoririe na wĩira wa kanua gakwa.
Kama alikuwa na mpango fulani, naweza mshinda kwa ushuhuda wa kinywa changu.
That is what it meant.
Hivyo ndivyo ilivyomaanisha.
They overcame them by the blood of the Lamb and by their testimonies.
Waliwashinda kwa damu ya mwana-kondoo na ushuhuda wa vinywa vyao.
Ask your neighbor, uliza hao mkono wao. When was your last time to testify? Mama Irungu, what was the last time?
Mara yako ya mwisho ni lini kutoa ushuhuda?
Kwa sababu yale mambo ambayo tunakuja tukiacha katika wokovu ndio yalikuwa powerful.
Yeah.
Na ndio yaliweka wazazi wetu muda mrefu. Because amujui mnakutana na nani. Unapatia mtu mkono na hujui machoni pake. That is why mimi nikisalimia mtu, wale tumekutana na wao wanajua mimi nikikusalimia lazima nikuangalie macho ndani. Mimi ingekugeithia, uliza hao wote. Mimi nikikusalimia na kuangaliaga macho ndani. Kwa sababu macho peke yake huwa yanakwambia mtu amekubebea nini.
Maisha yangu kinyume,
I will overcome it by the testimony of my mouth.
nitaishinda kwa ushuhuda wa kinywa changu.
It is the Bible.
Ni Biblia.
In That is what I'm saying and why I'm saying some patterns in our lives,
Na hivyo ndo nasema, na ndiposa nasema mipangilio mingine ya maishani mwetu
we shall overcome them by allowing Christ to dominate our lives.
tutayashinda kwa kumkubalisha Yesu atawale maisha yetu.
Mimi nataka watu wasimame. I want you to take 5 minutes, only 5.
Nataka uchukue dakika 5 tu peke yake.
The Bible says,
Biblia inasema,
and they overcame him by the blood of the Lamb
na walishinda kwa damu ya mwana-kondoo
and by the word of their testimony.
na maneno ya ushuhuda wa vinywa vyao.
Now,
Sasa
I want you to take dominion now.
nataka uchukue ushukani sasa.
Everything you mentioned now,
Chochote ambacho utatamka saa hii,
where you want God to intercept,
mahali unataka Mungu aingilie kati
or you want it to go away, I want you to end by saying, by the blood of Jesus Christ.
ama unataka iondolewe, nataka uimalizie kwa kusema kwa damu ya Yesu Kristo.
Open your mouth. Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
If you want that sickness to go, say now, I command this sickness out of my life by the blood of Jesus Christ.
Kama unataka hayo magonjwa yaondoke, asema sasa na kuamrisha magonjwa haya toka ndani ya moyo wangu kwa damu ya Yesu Kristo.
I want you to make it powerful.
Nataka uifanye ya nguvu.
If you want that poverty to go away, say now, I declare and decree that there shall be no poverty in my life by the blood of the Lamb, by the blood of Jesus Christ.
Kama unataka umaskini ukuondokee, sema sasa ninatangaza na kuamrisha ya kwamba hakuna umaskini maishani mwangu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo.
I declare and decree that my family shall be at peace by the blood of Jesus.
Ninatangaza na amrisha familia yangu itakuwa na amani kwa damu ya Yesu Kristo.
Jehovah, Jesus, allow your blood
Jehova Yesu, kubalisha damu yako
to infuse it, to transfuse in my veins
iingie katika mishipa yangu
by the blood of the Lamb.
kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare and decree that my business is protected by the blood of Jesus.
Ninatangaza na amrisha biashara yangu imelindwa na damu ya Yesu Kristo.
I declare and decree that from now my children are protected by the blood of Jesus.
Ninatangaza na amrisha kuanzia sasa watoto wangu wamelindwa na damu ya Yesu Kristo.
I declare and decree that my marriage is protected by the blood of Jesus.
Ninatangaza na amrisha ndoa yangu imelindwa na damu ya Yesu Kristo.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Abeli katika maisha yangu.
The blood of Jesus that speaketh well than the blood of Abel in my life. Work wonders.
Fanya kazi, fanya miujiza, fanya miujiza, fanya miujiza.
Work wonders. Cause miracles. Uncommon favor.
Kibali kisichojulikana, neema isiyopimika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unlimited grace. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I speak the blood of Jesus upon JCM Church.
Ninanena damu ya Yesu juu ya kanisa la JCM.
No gates of hell shall overcome this ministry.
Hakuna lango la kuzimu itakayoshinda huduma hii.
Is protected by the blood of Jesus.
Imelindwa na damu ya Yesu.
Every evil hand trying to shake this ministry by the blood of Jesus shall burn up, shall burn up in the name of Jesus.
Kila mikono ya waovu inayojaribu kutikisa huduma kwa damu ya Yesu itachoka, itachomeka katika jina la Yesu.
Every evil eye assigned to watch the downfall of this ministry
Kila jicho la uovu inayoelekezwa kutazama mwanguko wa huduma hii ipofuke kwa damu ya Yesu.
shall go blind by the blood of Jesus. Speak the blood of Jesus.
Nena damu ya Yesu,
The powerful blood.
damu iliyo na nguvu, damu iliyo na nguvu.
The powerful blood. Jesus, we shall overcome them by the blood of the Lamb and by the testimony of our mouth.
Yesu, tutawashinda kupitia damu ya mwana-kondoo na ushuhuda wa vinywa vyetu.
By the blood of Jesus,
Kupitia damu ya Yesu
we cut every evil pattern from your life.
tunaangusha mipangilio yote maishani mwako
Every evil cycle of repetition.
na kila mzunguko wa kujirudia maishani mwako katika jina la Yesu, kupitia damu ya Yesu tunakataa
In the name of Jesus, by the blood of Jesus, we denounce every Every backwardness spirit from your life.
Kila roho ya kurudi nyuma maishani mwako, katika jina la Yesu,
In the name of Jesus, you shall never go backward.
hautarudi nyuma, hautarudi nyuma, hautarudi nyuma.
You shall never go backward. You shall never go backward. By the blood of Jesus, we declare and decree that you shall enter into your destiny.
Kupitia damu ya Yesu tunatangaza na kuamilisha ya kwamba utaingia katika hatima yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. By the blood of Jesus, you shall walk in the light.
Kupitia damu ya Yesu utatembea katika mwangaza.
Through the blood of Jesus, you have the life of God in you.
Kupitia damu ya Yesu uko na maisha ya Mungu ndani yako.
Through the blood of Jesus, I have an access to the presence of God.
Kupitia damu ya Yesu niko na upenyo na nafasi ya kuingia katika uwepo wa Mungu.
By the blood of Jesus, I defeat and paralyze.
Kupitia damu ya Yesu ninashinda na ninakosesha nguvu, ninaondoa kupitia damu ya Yesu
I erase by the blood of Jesus every spirit of demotion,
kila roho ya kudunishwa, kuanguka katika mwisho wa miujiza, katika jina la Yesu.
failure at the edge of miracle. In the name of Jesus, vision killers,
Wanaoua maono,
marital problems, financial downgrading, inherited problems, dream attackers,
vita vya kinyumbani, kuanguka kifedha, shida za kurithi, wanaopigana na ndoto, nitawashinda kwa damu ya Yesu Kristo.
I shall defeat them by the blood of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I hold the blood of Jesus
Ninashikilia damu ya Yesu
against my dying business.
kinyume na juu ya familia inayoanguka, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I hold the blood of Jesus against evil diversion.
Ninaliita damu ya Yesu kwa kulekezwa kwa kishetani.
I hold the blood of Jesus against lost benefits.
Ninaita damu ya Yesu kinyume na mwanguko ama kukosa faida, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I hold the blood of Jesus against vagabond anointing.
Ninashikilia damu ya Yesu kwa sababu ya mafuta ambayo iko juu yangu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I hold the blood of Jesus
Ninashikilia damu ya Yesu kwa sababu
against the snail speed and the tortoise speed.
ya roho ya konokono na roho ya kinyonga, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I shall carry a divine speed
Nitabeba roho ya haraka maishani mwangu, katika jina la Yesu.
in my life. In the name of Jesus. Blood of Jesus.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya afya yako njema.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus over your life, over your children, over your good health. Receive the grace now.
Pokea neema sasa, pokea upako sasa, pokea kuinuliwa sasa,
Receive the anointing now. Receive a promotion now. Receive spirituality protection.
pokea kulindwa kiroho
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe. Are you here?
Wanaoamka mapema
It is your first time to join the cry of an early riser. It is your first time.
ni mara ya kwanza.
Can you stand up on your feet? We celebrate you and also welcome you in our prayer powerful session. Let us celebrate them. Tuwapigie makofi mazuri. Na kama umekaa karibu na wao, stand up and do the necessary. Amen. Stand up and do the necessary. Amen. Waambieni karibuni sana.
Hata mimi najua hata wao wamesikia kitu tofauti. Wakati unataka kuvunjika sana, kuja hii ibada, hata ili ukose ya pili. Hii ndio ibada yako. Wewe unataka a turnaround in your life.
Aha.
To you who are praying God for a second chance,
Kwa wale wanaomba Mungu nafasi ya pili,
this is your service.
hii ndio ibada yako.
Na hii ibada haikuwagi na watu wengi. Si unaona vile tumetoshana? Wacha utaona ya pili. Tajaa mpaka huko. Kwa sababu hii powerhouse is not accessed by everybody.
Nyumba ya nguvu haipatwi na kila mtu.
Au nielewi? Hii ibada haiwezi kuja watu wengi hii asubuhi.
Aha.
Because powerhouse is not accessed by many.
Watu wa nguvu ama nyumba za nguvu hazipatani na watu wote.
It is only accessed by people who have the prowess of knowing it.
Inapatikana tu na wale ambao wako na msisitizo wa kujua,
People who are skillful enough
watu ambao wana ujuzi ya kutosha
to handle the outcome.
ya kupatana ama ya kushika na kupigana na yatakayotokea.
Hapa kwetu kanisani, our powerhouse iko pale nje na pale ndani. And it is not accessed by everybody.
Na sio kila mtu anayeingia pale kuitumia.
I think it is only Jared and Musyoka.
Ni Jared na Musyoka tu,
Because you don't know, you are not skillful about power.
kwa sababu wewe hauna ujuzi wa stima
And you cannot handle the outcome.
na huwezi patana ama jua vile utakavyofanya.
People who pray are people who are ready to handle the outcome.
Watu ambao ni waombezi, hao ndio wako tayari ya kumenyana na kitakachotokea.
People who have built spiritual muscles.
Wale ambao wako na misuli ya kiroho.
Because when you pray, you destabilize Satan.
Ukiomba unafanya shetani hajaridhika.
So when he fights back,
Anapopigana nawe, uko tayari kwa matokeo.
are you ready for the outcome? When you rise against demons,
Ukiinuka kinyume cha mapepo,
when you rise against patterns,
ukiinuka kinyume cha mipangilio,
and shetani ajue uko karibu kuvunja milango ya mashida kwenu, ile anataka ikae, lazima atakupiga. Atakapokupiga na hujui kuomba. And that is why today I am speaking about sufficient grace in prayer.
na diposa leo ninaongea kuhusu neema inayotosha katika maombi.
Sufficient grace.
Neema inayotosha.
May God give you sufficient grace
Mungu akupe neema ya kutosha
so that you can handle the outcome.
ili uweze kumenyana na matokeo.
Hallelujah. Right now we have said that our Uzziah died
Saa hii tumesema Uzia wetu amekufa
so that we can see God.
ili tukaweze kumwona Mungu.
What about if your best friend dies?
Na kama rafiki yako atafa,
Will you handle the outcome?
utawezana na matokeo?
Because when you ask God to remove Uzziah,
Wakati unamwambia Mungu aondoe Uzia,
he can even remove your spouse.
hata mumeo ama mkeo anaweza muondoa.
Will you be ready to handle the outcome?
Utakuwa tayari kung'ang'ana na matokeo?
That is why the prayer session is not for many.
Ndiposa nafasi ya maombi sio ya wengi,
It is for people who can handle the outcome.
bali ni kwa wale ambao wanaweza shikilia matokeo.
Hallelujah.
Haleluya.
When you say God,
Unaposema Mungu,
you are not a God of division,
we sio Mungu wa kushindwa,
but you are a God of separation.
lakini we ni Mungu wa kutenganisha.
Separate me from my Lot
Nitenganishe na Rutu wangu
so that I can go to the promised land.
ili niende katika mji wa agano.
What if he separates you from your husband and he takes you to America?
Na kama atakutenganisha na mumeo akupeleke Amerika,
Because he might be your Lot
kwa sababu anaweza kuwa Rutu wako ama bibi yako.
or your wife. Will you be able to handle the outcome?
Je, utawezana na hayo matokeo?
Anytime you join this service,
Kila wakati unaunganika na ibada hii,
know that it belongs to David.
jua kwamba ni ya kina Daudi,
This does not belong to Goliath.
sio ya Goliath,
It belongs to David.
bali ni ya akina Goliath, ya akina Daudi.
Short people with a big God in them.
Watu wafupi lakini wana Mungu mkubwa ndani yao.
People who have already built a giant in them.
Watu ambao tayari wamejenga jitu ndani yao.
Brothers to David could not see the giant in him.
Daudi hangeona,
Ndugu zake.
Ndugu zake hawangeona jitu lililokuwa ndani ya Daudi,
But they could see the giant Goliath.
Lakini wangeona jitu ambalo lilikuwa limesimama mbele yao, Goliath.
Because there are some things which require spirituality and not physical.
Kwa sababu kuna mambo inayohitaji mambo ya kiroho wala sio ya kiasili.
And those people who knows that life is spiritual,
Na watu ambao wanajua maisha ni kiroho,
we organize, we plan, and we push things spiritually.
Tunatengeneza na tunawekeza na tunasukuma mambo kiroho.
Those are people who will attend this service.
Hao ndio watakao kuwa wanaja ibada hii.
Sufficient grace.
Neema inayotosha.
Listen.
Sikiza.
When we face moments of deep crisis,
Tunapopatana na hali ya msukumo mkubwa.